Mwenzake. Yaani wewe umeoa mke, ima babako au mamako hamtaki yule mke ulomuoa. Kwa nini? Basi tu simtaki. Ana makosa, basi tu simtaki. Amekukosea, mi simtaki. Kama mke ni huyu, wewe umechagua huyu, wewe baki na mke, sahau kama mimi ni nani, ni mamako au ni babako. Sawa? Upande wa pili, mke ameolewa, wazazi hawamtaki huyu mume. Bwana, sisi hatumtaki mume wako. Amewafanya nini? Hatumtaki tu. Wajua maana tu? Wajua maana tu? Yaani hatumtaki, hatuna sababu yoyote, lakini hatumtaki. Fanya, piga ua, uachane naye. Ufanye nini wewe? Na ikiwa wewe utabaki na huyu, sisi hatuna radhi na wewe. Yaani wazazi wa mume humwambia mume, ikiwa wewe utaendelea kuishi na huyu kama mkeo, sisi hatuna radhi na wewe. Na huku ambiwa huyu mke, ukiwa utabaki kwenye ndoa na huyu mumeo, sisi hatuna radhi na wewe. Wafanye nini? Naam, sharia haikumlazimu mtoto kumtii mzazi katika hilo. Narudia tena, sharia haikumlazimu. Yaani mzazi, mtoto aweza kuambia simuachi, simuachi bwana, pole babangu, nataka sana radhi zako, pole mama, lakini kwa nini nimwache? Ana kosa sawa, hana kosa lolote, basi tu. Najua hii klipu hii ili masuala wazazi watakuwa wakali, sema wewe uharibu vijana. La, mimi nazungumza sharia, mimi nazungumza sharia. Je, ni lazima mtoto kumtii mzazi wake kwa kumlazimisha amuate mtoto wake? Yani mtoto amelazimishwa na wazazi aatane na mwanandoa mwenzake, ni lazima kusikilizwa? La, si lazima, si lazima, si lazima. Lakini nitakosa radhi. Hii ni radhi ya duniani. Kweli duniani utakuwa huna radhi, lakini kesho akhera ni yeye yule mzazi atakosa radhi za Mungu. Narudia tena, ni kweli yaweza yule mzazi akakuapiza ikakukuta, yaweza yule mzazi akakuombea mabaya yakakufika, lakini hapa duniani. Akhera yatamkuta yeye yule mzazi. Na wazazi waishike hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, laisa minna, hoyo si katika sisi Waislamu, man khabbaba mra'atan ala zawjiha, mwenye kumharibu mke kwa mumewe au mume kwa mkewe, basi tu usibaki naye, huyu si katika Waislamu, azengee mahala ende, azengee wenzake. Hana sababu ya msingi. Mzazi wowote mwenye kumlazimisha mtoto aachane na mkewe au awachane na mumewe bila sababu ya msingi, huyu Mtume asema si katika sisi Waislamu. Tumefahamu vizuri? Yaingia hapa hapa mzazi anayemlazimisha mwanawe kuolewa na mume ambaye hamtaki, na dalili ya kuwa hamtaki ni unapomwambia mtoto huingia huku akitoka huku. Wajua watu achane, tuambieni kweli. Angalia wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa dalili ya mtoto msichana, wajua wasichana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wasichana hawatangamani na wanawake walioolewa. Sijui mmenifahamu? Wasichana zama za Mtume walikuwa hawajimiksi na wanawake ambao wameshaolewa. Sasa wasichana hawajui habari ya mambo ya ndoa, kitu chochote. Ndoka hapa. Ewa, tegemea hapa. Sasa msichana anapokuja kuulizwa kuna mtu fulani ataka kukuoa, huwa majibu yake ni mawili: Ima kulia au kunyamaza. Lakini hatuwezi kufasiri yote mawili mpaka tumpitie mzazi wake. Huyu ana tabia, huyu akifurahi hulia, huyu akifurahi hunyamaza, hajibu lolote. Ukimwona amenyamaza ujua the deal is done. Wengine hulia na kupiga kwa kushukuru. Lakini hunu wakati wetu wa .com, mtoto anakwambia wazi wazi, yani mama amwambia mwanawe, mwanangu, yule Sheikh IZZUDIN amekuja atakukuoa. Mama, nakuoa wewe. Wafanya matezo na watoto wa 2000 we. Yani amwambia mamake hivyo, na mamake ameolewa na babake, hangekuwa huyo mama hana na mume. Mwanangu, mtu mzuri, mtu mwema, mtu kadhaa, mama na kuoe wewe upate na uzuri wake. Kwani mimi hula sura? Yakhla kharib baitak chembecho wa Masri. Sasa wewe umemwambia tena mwanamke ashaolewa amewatwa, umemtakia mume. Ilikuwa wewe kama mzazi kweli wampenda mwanao, umamuuliza mwanangu, akitokea mume, kuna mume mi nimempenda, lakini sijui kwa sababu hatonioa mimi, lakini mi nampenda maadili yake, nampenda miondoko yake, nampenda tangamano lake, lakini hatokaa na mimi, atakaa na wewe. Hebu muangalie na usiogope wala hutoniudhi kwamba maadamu mi nishampenda, mi naweza kupenda, lakini wewe ukawa si choice yako, lakini mimi bwana naona tafadhali nataka uniridhishe na mimi natamani unikubalie ombi langu. Mtoto ataweza kukujibu la, umeshamletea excuses zote, lakini wewe baba ujue wamlazimisha mwanao kwenda kumtia kwenye kisima. Wallahi kuna watoto wengi wameozeshwa hawana raha na wale wanaume walioozeshwa. Hawa mababa watakwenda kupata cha mtema kuni kwao. Kuwa makini, mwambie mwanangu, ni kuombalo, usijitagulie tu haraka haraka, usijitagulie tu haraka upesi, kuwa na utulivu. Na naomba kabla hujaamua kupenda nieleza na mimi nikueleze. Henda ukampenda mtu we humjui vizuri, mimi ni mwanamume nikaweza kukueleza kila kitu. Asijende akajitia kijana mpaka haone asikii, kumbe ameolewa na mwanamume hajui kuswali, mwanamume hana wivu, mwanamume hajui kujistiri, mwanamume ana ila zote. Wajua kwa nini Mwenyezi Mungu aliweka mwanamke asiolewe bila ya idhini? Kwa sababu mwanamke atifia yake ni nyingi kushinda. Yani atifia, mwajua nini? Atifia wanaita emotional. Emotional yake ni nyingi sana. Mwanamke aweza kumuona mwanamume tu, yani hulia kwenye TV akampenda. Maskini hodari kulia. Sasa hodari kulia ndo nini sasa? Basi atifia kitu kidogo cha mvutia mwanamke. Wewe ule na upiga na wanawake makofi usimuone vile, ukimwona hata humdhani. Unaona? Mwanamke muona mtu anaenda mbio kama swara, haijui ana akili hana akili, hodari kukimbia. Ala taratibu. Ndo akaekewa mawalii. Lakini na sisi mawalii tuweni na uhodari. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa na binti akiitwa Zainab. Huyu ndo binti wake wa kwanza. Huyu aliolewa na mume, huyu alikataa kusilimu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake aliolewa kabla Mtume hajapewa utume. Mtume alipopewa utume, Zainab alipojua binti Rasul sallallahu alaihi wasallam babake, nimeeleza chikiswa kama mkumbuka, nikakiita the true love. Manake ukitaka kusoma mapenzi ya kweli, soma kisa cha Zainab binti Rasul uone mapenzi, sio mambo ya kuadana kwenye message tu, I love you, I love you too. True love. Kwa ufupi, wakati Uislamu umekuja, Zainab alisilimu. Zainab akamtaka mumewe, akamwambia la, mimi siwezi kusilimu.
Sasa mi babangu mrongo, siwezi kusema babako mrongo, lakini basi amekuja tu na Uislamu, mimi nijisilimie nini baba mkwe? No, sisi tuna dini yetu ya mababa zetu, jui nini nini. Hakusilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa wahi kwamba sasa haifai tena mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mwanamume asokuwa, wala mwanamume wa Kiislamu kumuoa mwanamke asokuwa Muislamu. Akawaambia lazima muwe separate. Walikaa within 20 years, miaka 20, huyo hataki kuolewa na huyo hataki kuoa, mpaka ilipokuja sababu ya huyo asilimu. Aliposilimu akamwambia, waniruhusu nirudi kwa mke wangu? Mtume akamwozesha tena, akamwozesha. Angalia, ikija masala ni dini, ni dini, lakini mambo ya kumtenganisha mtu tu ye no, kuna kulazimisha. Angalia Mtume alivyotungama tena, angalia uzuri. Alimuita Zainab kwa uzuri, akamwambia inna Allaha amarani, Mungu ameniamrisha. Manake kiubinadamu mimi sitakiwi kukutenga wewe na mumeo, lakini sasa ni dini, masala ya dini. Inna Allaha amarani. Wewe kwa lipi umkatalie mwanao atakuolewa na mtu wewe humtaki? Mimi simtaki tu. Wengine wakwambia mimi sitaki, si kabila yangu. Ngoje, kwani wangapi wameolewa na kabila yako hawakufika wapatakapo? Ni wangapi? Na ndio ukaona kwenye dini haikuwekwa kabila ikapewa priority. Kuna watu wana racism sana katika masala ya ndoa, haitakiwi. Angalia, umeambiwa dini na tabia.